Rayvanny apambane sana, msanii wake kapotea. Ni maneno ya Mwijaku, ambapo Mwijaku anasema Rayvanny anatakiwa apambane, mziki ni vita, anatakiwa kuingia kwenye ushindani. Ni maneno hayo ambapo ameweza kuzungumza wakati akizungumza na Rick Media Mwijaku, ambapo anasema Rayvanny anahitaji kukaza buti au anatakiwa kuvuta soksi. Yani Rayvanny aliinua ainue mapanga, lakini sasa hivi amelegea. Unajua mziki ni vita, yani mziki unataka back to back song, sio uimbe tu. Unajua kuimba, ingia kwenye ushindani, tupe watu story, tupe watu maudhui, tukuzungumzie, tukudiskasi kwenye visehemu vyetu. Usitupe vitu vyako wewe, tupe sababu, fanya kitu, do something, tengeneza kitu fulani, create something. Kama msanii inatakiwa tukuzungumze, unatakiwa utupe vitu tukuzungumze. Umemwacha yule dogo Mac Voice, anapotea yule bwana mdogo mdogo wake Mac Voice. Angalia Ibra sasa hivi anafanya vizuri, ni mkubwa. Ibra na Vanilla wametoa ngoma kubwa, haijalishi ni ukubwa kiasi gani. Mimi nakwenda kwenye nchi za watu wanazungumzia Ibra, wananiuliza Ibra ni nani, nawaambia Ibra ni kutoka Konde Gang. Nawaambia huyu bwana mdogo anafanya vizuri, yupo chini ya Harmonize, anasimamiwa na Harmonize. Lakini kwa upande wake Mac Voice amepotea, hafanyi kazi kwa kuwa Rayvanny hajaingia kwenye ushindani. Hivyo inatakiwa apambane sana aweze kuingia kwenye ushindani, kwa kuwa mziki ni vita, hahitaji kujua tu kuimba, inatakiwa utengeneze vitu ambavyo watu wanakuzungumza muda wote waweze kuzungumza. Ndio maana unamuona kwa sasa Ibra ni msanii mkubwa na anazungumzwa kwenye nchi za watu huku ukienda, na mimi naulizwa Ibra ni nani, Ibra anatokea wapi? Mimi naelekeza Ibra ni msanii kutokea kwa Konde Gang Worldwide, anasimamiwa, yupo chini na Harmonize, lakini msanii wake amepotea kama ilivyo yeye, hatuna vitu vya kumzungumzia yeye. Hivyo inatakiwa apambane sana kwenye mziki wake, lakini pia ampambanie sana Mac Voice ili aweze kuwa kama walivyo wasanii wengine kwa sasa ambao waliweza kutoka kwa pamoja. Aliweza kuzungumza Mwijaku. Endelea kufuatilia kwanza kupata taarifa zetu.